سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت ومت وحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. وبسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى، وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في دارين، آمين رضي الله عنكم. فقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 185 katika surati al-Baqara anasema, shahru Ramadhana, huu ni mwezi wa Ramadhani, alladhi, mwezi ambao unzila fihi alquran, imeteremshwa ndani yake Quran, min al-lawhi al-mahfudhi, kutoka katika lawhi al-mahfudhi, ila samai dunya, mpaka kwenda kwenye Baitul Izza, kwenye samai dunia. Mambo hayo yamefanyika fi lailatil qadri, katika usiku wa cheo. Na sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatil qadri. Sehemu nyingine tena anasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Baadhi ya wanavyoni wameunganisha aya hizi zote kwamba zinazungumzia kuteremka kwa Qur'ani kutoka Lauhil Mahfudh kuja mpaka samai dunia katika Baitul Izza. Inaitwa mahali palipohifadhiwa panaitwa Baitul Izza. Kisha ikawa inateremka munajaman, yani inateremka kidogo kidogo kutokana na matukio. Qurani hiyo ni hudan, kwa maana ya hadi, yani yenye kuongoza watu, minadhalala, kwa kuwatoa kwenye upotevu. Hudan linnas, inaongoa watu. Hapa imeandikwa hudan kwa masdar, lakini ukifasiri unafasiri kwa ismu fa'il, hadiyan, yenye kuongoza watu. Wa bayinatin min alhuda, Na bayinati ni kuweka wazi kwa aya, ndo zinaitwa ayatun wadihat. Minal huda, katika huo uongofu. Hapa huda ina maana mbili, ya haki katika ahkami na ina maana ya Qur'ani, kwamba bayinati minal huda, kule zile aya zinazobainishwa kutoka katika Qur'ani. Kisha anaendelea wal furqan, na Qur'ani hiyo ni furqan yenye kupambanua baina ya haki na batil. Farraqa yufarriqu furqanan, faman shahida minkum ash-shahra, basi mwenye kuhudhuria mahali panapoonekanwa mwezi akauona yeye au akaona watu wengine ukathibitishwa mwezi, falyasumhu, na ufunge mwezi huo wa Ramadhani. Maana ufunge wote, sio kipande tu. Waman kana maridha, na ambaye atakuwa yeye ni mgonjwa, au ala safarin, au yuko safarini, faidatun min ayamin ukhar, basi kutimiza kwake mwezi wa Ramadhani ni katika siku zingine za mbele, maana ataruhusiwa. Baadhi ya wanavyuoni wamesema ikiwa safari yake ni kabla ya alfajiri hatofunga kabisa, lakini safari yake ikiwa baada ya alfajiri ataamka hali ya kuwa amefunga, atakwenda safarini, ashakufika masafatul, yani ashakutoka katika mji, hapo ataruhusiwa kula. Kama vile mtu ambaye anasafiri na ndege saa 4 saa 5, kwa hiyo ataamka na somo na anaruhusiwa kufungua. Kule kufungua somo kwa sababu anao udhuru ni ruksa, sio azima, sio maana yake ni lazima kwamba hakulazimishwa kufungua. Ikiwa yuko safarini anaweza kufunga, ahlan wa sahlan, ni bora zaidi. Ikiwa yeye ni mgonjwa na anaweza kufunga, ni bora zaidi. Lakini ikiwa anapata mashakatun, uzito wa kufunga akiwa ni mgonjwa, ikiwa atafungua, yani hatakuwa kwenye somu siku ile. Na ikiwa yuko safarini, safari yake ni kabla ya swala ya alfajiri, basi hatofunga moja kwa moja. Na ikiwa safari yake ni baada ya swala ya alfajiri, ataamka hali ya kuwa amefunga, kisha atafungulia. Hayo ndio maelekezo hayo. Basi faidatun, basi kutimiza kwake hiyo hesabu ya kutimiza siku 29 au 30, min ayamin ukhar, katika siku zingine za mbele. Ikiwa akhar ni moja, ukhar ni jamu. Yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu anawatakieni nyie umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wepesi. Wala yuridu bikumul usra, wala hawatakieni nyie uzito. Walidha, na kwa sababu hiyo, abaha lakumul fitra, Amewahalalishia kufungua somo fil maradhi wa safari, katika ugonjwa na safarini. Mfano mmoja tunaupata wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa amefunga katika vita vya Badri, lakini ametoka nje ya mji wa Madina. Baada ya kutoka hawajafika bado Badri, wakafungua somu yao. Na riwaya nyingine anasema wamepigana aliyekuwa na somu, lakini hiyo haina nguvu sana. Katika vita vya Mu'tata, Bwana Jaafar bin Abi Talib alikuwa amefunga tena sunna na anapigana, akapigwa akakatwa mkono wake mmoja, akashika bendera kwa mkono wa pili, akakatwa mkono wa pili, akakumbatia ile bendera na anashika kidogo na mdomo, akapigwa ile bendera ikaanguka. Anasema sahaba akamwendea, manake aliwekwa pembeni tena, kwamba sasa anachosubiri ni mauti tu. Alipofikia katika hali ile, akaletewa maji na mmoja katika maswahaba, akaambia kunywa, yatakunufaisha maji haya. Akasema niwekee hapo, ikiwa nimebakia hai mpaka wakati wa kufungua somu nitakunywa, na iwapo nimekufa basi nitaenda kufuturu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndo mahaba ya kweli eh? Hakunywa yale maji akakata roho. Usijaribu, maana sharti wewe unaweza. Maswahaba imani zao hakuna mtu azifikia. Usijidanganye ukasema mimi naweza. We kama uwezi uwezi, kama unaweza utaweza inshallah. Anasema walitukmilul iddata, na ili mkamilishe hesabu ya saumu kufikia 29 au 30 ikiwa mwezi haujaonekana. Walitukabiru llaha, na mlete takbira kumtukuza Mwenyezi Mungu baada ya kukamilisha saumu, yani siku ya Idi. Ile Allahu Akbar Allah ndo zile zinatajwa hapa Walitukabiru llaha, na ili mulete takbira kumtukuza Mwenyezi Mungu inda ikmaliha, wakati wa kukamilisha saumu, nayo ni siku ya Idi. Ala ma hadakum, kwa vile ambavyo amewafundisheni Mwenyezi Mungu, limaalimi dinihi, kwa matukufu ya dini yake. Maana yake katika matukufu ya dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni siku ya Idi inatukuzwa katika Uislamu, ni katika mishaairillahi, ndo maalimi, alama za kumjulia Mwenyezi Mungu. Hii alama hadakum, kwa vile alivyowaongoza, maana yake kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndio aliyofundisha namna kuleta takbira, namna ya kufunga, muda wa kufunga na nini. Wala'allakum tashkuruna, na ili mupate kumshukuru Mwenyezi Mungu ala dhalika, kwa hilo la kuweza kufunga mwezi mzima wa Ramadhani. Mnaleta takbira kwa sababu mbili.
Sababu ya kwanza kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa vile alivyowaongoza. Mnaleta takbira kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wasala jamaatun an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kundi katika maswahaba walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaribu rabbuna, hivi Mola wetu yuko karibu? Fanunajiahu, tuzungumze naye kwa kunong'ona. Maana yake munaja ni kusema mtu na mtu hivi, alafu mtu mwingine akawa asikii, ndio inaitwa munaja. Kwamba tuzungumze naye sisi Mwenyezi Mungu, kama wewe unazungumza na Mwenyezi Mungu, mimi nimekaa mbele yako lakini sisikii unasema nini. Ile inaitwa munaja. Am baidun fanunadiahu, au yuko mbali basi tumlinganie kwa sauti, yani tukisema naye Mwenyezi Mungu tu tunatoa sauti. Fanazala, ikateremka aya hii, wa idha sa'alaka ibadi, na wakati wakikuuliza waja wangu. Kwanza Mwenyezi Mungu amewatukuza wale waliouliza maswali, kawaita waja wangu. Inaitwa idhafatu tashrifi, kafanya idhafa kwake yeye kwa kuwatukuza wale. Fa inni qaribun, basi hapana shaka mimi niko karibu. Minhum, karibu yao, biilmi, kwa elimu yangu najua wanachosema. Fa akhbirhum bidhalika, wape habari kwa hayo ya kwamba mimi niko karibu. Tena ujibu da'wata dai, naitikia, maana yake najibu, namkubalia dua ya mwenye kuomba. Idha daani, wakati akiniomba. Biinalatihi ma saala, kwa kumpatisha kile alichokiomba. Kwa hivyo basi, faliyastajibu li, na wao waniitikie kunifuata mimi. Duai bitaa, ulinganiaji wangu ni kunitii mimi. Waliyuminu, na wadumu, yudawimu ala limani, wadumu juu ya imani. Ndio maana yuminu, maana washaamini, basi wadumu na imani hiyo, ili wapate kuongoka. Tunarejea tena mambo ya saumu. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu na masahaba wengine wawili watatu. Kwanza, baada ya kufika Madina ilipofaradhiwa saumu, anaruhusiwa mtu kukutana na ahli yake baina ya kufuturu na isha, muda huu. Na ikitokea alikuwa amelala, alipoamka ndio isha, ndio anafungua kinywa, ndio basi ishapita tena. Sasa baadhi ya maswahaba akiwemo Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akamwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ya Rasulullah, tumefanya jambo lililokatazwa na tulilala, na tumeambiwa tukilala baada ya hapo hapana ruhusa tena ya mtu kukutana na ahli yake, inakuwaje? Tufanyeje? Ikateremka aya hii, uhilla lakum lailata siyami, mmehalalishiwa nyie Waislamu lailata siyam, usiku wa kuamkia somo. Yani baada ya kufuturu ndo tayari ushaingia usiku, pale magharibi ndo ushaingia usiku, mpaka alfajiri ndo usiku naisha. Arrafathu, kusema maneno asili yake ni machafu. Maneno haya yametajwa kwa fumbo, lakini imekusudiwa jimai, lakini imetajwa yale maneno anayozungumza mtu na mkewe wanapokuwa peke yao katika faragha zao, kabla Ya kufanya jimai, ndio inaitwa rafath. Kwa hiyo hayo ni halali, bimaana alifdhai, kwa maana ya kuingilia, ila nisaikum, kuwaingilia wake zenu, biljimai. Nazala, imeteremka aya hii naskhan, kwa ajili ya kufuta hukmu, lima kana, kwa yale yaliyokuwa fi sadri lislami, katika mwanzo wa Uislamu, min tahrimihi, kuwa ni haramu jambo hilo, wa tahrimi al-akli washurbi baada al-ishai, na pia kula na kunywa ilikuwa haramu baada ya swala ya isha. Ushakufuturu wewe, pakia kiasi unachotaka, fanya mambo yako mengine hayotajwa hapa utakavyo, lakini isha kuingia isha ndo basi. Kwa hiyo somo ilikuwa inaanza isha, tunaelewana? Sasa imefutwa habari hiyo. Mwenyezi Mungu akasema, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, nyie ni nguo zao wao na wao ni nguo zenu nyie. Yani wao wake zenu ni nguo zenu nyie, na nyie wanamume ni nguo zao hao wanawake. Maana yake mnaruhusiwa kukumbatiana na mengine tena yatajwe. Ni kinayatun, ni fumbo, antaanuqihima, kukumbatiana kwao, au ihtiyaji, au kuhitajia, kullu minhuma, kila mmoja kumhitajia mwenziwe, ila sahibihi. Alima Allahu, Mwenyezi Mungu ametambua tangu zamani, annakum, kuwa nyie, takhtanuna anfusakum, munazikhini nafsi zenu. Maana mtu anajizuia hali ya kuwa anamtaka ahli yake, lakini imesemwa mwisho isha. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua hiyo habari, ndio maana amewaruhusu. Takhtanuna anfusakum, munazikhini nafsi zenu, biljimai, kwa kufanya jimai, lailata siyami, usiku wa kuamkia saumu. Basi sasa ruhusa, ndio maana yake. Wakaa dhalika, lilitokea hilo li Umara, kwa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, wa ghairuhu, na asiyekuwa yeye katika maswahaba. Waatadharu ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaenda kutaka udhuru kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili wasamehewe. Fataba alaikum, Mungu akawasamehe. Mungu amewasamehe kwa maana kabila taubatakum, amekubali toba yenu. Wa afa ankum, na amewasamehe. Falana, basi hivi kuanzia hivi sasa, idha halla lakum, inapokuwa ni halali kwenu, bashiruhunna, ruksa kuwakumbatia na jimai na mengine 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 tena. Wabtaghu, natakeni, yani utlubu ma kataba Allahu lakum, takeni yale ambayo yana Mwenyezi Mungu amewaandikia kuyapata. Ili nalo ni fumbo. Maana yake munapofanya jimai mwe mnataka watoto, sio kumaliza starehe tu. Min aljimai au qadrihi min alwalad au qadarahu min alwalad, yani kwa kile unachoweza Mwenyezi Mungu akuruzuku mtoto. Wakulu, na kuleni tena sasa, ruksa kula baada lishai. Washrabu, na kunyweni, allaila kullahu, usiku wote, hatta yatabayana lakum, mpaka itakapowadhihirikie nyinyi alkhaitul abyadu, alfajiri nyeupe, min alkhaiti alaswadi, kutokana na usiku mweusi. Maana yake khaiti ni uzi, lakini hii ni kinaya zote hizo. Min alfajiri, yani khaiti alabyadi min alfajiri, itakapokudhihirikieni nyie uzi mweupe katika alfajiri, maana yake kutandaa. Kwa nini? Kwa weupe.
Ai aswadiki, alfajiri ya kweli. Bayanun lilkhaiti alabyadhi, hii ndio tafsiri ya khaiti alabyadhi, wa bayanu aswadi, na kubainisha ile aswadi kwamba sasa kumeingia kiza, sasa hivi kumeingia alfajiri. Mahadhufu nimeondolewa min al-laili, katika usiku, yani khaitul abyadi khaitul aswadi min al-laili. Shabaha ma yabdu min al-bayad, ameshabihisha Mwenyezi Mungu ile khaitil abyad na khaitil aswad kuwa yale yanayodhihiri katika weupe wa alfajiri, wama yamtaddu, na yanayotanda ule weupe wake, maahu min alghabshi, kutokana na weusi wa usiku, bikhaitaini, kwa nyuzi mbili, maana yake alfajiri ya ukweli na alfajiri ya kadhib, abyad na aswad pia, fil imtidadi, katika kutandaa ule weupe. Thumma atimu siyama, kisha timizeni saumu, min alfajiri, kuanzia alfajiri ndio inaanza saumu, ila laili, mpaka kuingia usiku, na usiku unaingia magharibi, ila dukhulihi, mpaka kuingia kwake usiku, bighurubi shamsi, kwa kuzama jua. Tena baada ya hapo mjue kwamba wala tubashiruhunna, wala msivane na wake zenu, wa antum akifuna fil masajidi, hali ya kuwa nyie mmekaa itikafu msikitini. Mtu amenadhiria itikafu akahitajia kula, akaenda nyumbani kwake, basi hana ruksa ya kufanya jimai. Ndio masala yake hayo. Tilka hududullah, hiyo ndio mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu. Fala takrabuha, musikaribie wala msivuke. Maanake takrabuha ni ablaghu min la ta'taduha. Kusema neno takrabuha, musikaribie, ina maana kubwa zaidi kuliko kusema ta'taduha, musipituke. Maana ili upituke utaikaribia kwanza. Almuabbar, yenye kuelezwa, bihi fi ayatin ukhra, katika aya nyingine. Kadhalika, hivyo ndivyo, kama bayyana lakum ma dhukira, kama alivyowabainishia hayo yalotajwa. Yubayinu Allahu ayatihi, Mwenyezi Mungu anabainisha aya zake, linasi, kwa watu, la'allahum yattaquna, ili wapate kumcha Mwenyezi Mungu. Ndivyo maana kumcha Mwenyezi Mungu sivyo kupo kumcha Mwenyezi Mungu bila kutaka kukubali kusoma. Mboni gari huendeshi mpaka ujikajifunze gari ndio unaendesha. Mambo ya dini tu unataka kuyafanya bila kusoma, haifai. Ndio maana yake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Tunaishia hapo. Tuko katika aya ya 187 tumeishia, na inshallah kesho tutaanza aya ya 188 katika Suratul Baqara. Waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda bijahi habibihi wa Mustafa.